It is the love of God brought us here.
Ni upendo wa Mungu uliotuleta sisi hapa.
But sometimes we really need to know ourselves, who we are in Christ.
Lakini wakati mwingine inatupasa tujitambue sisi ni akina nani ndani ya Kristo,
Because the greatest mistakes we are doing
kwa sababu makosa makubwa tunayoyafanya
general in our life,
kwa ujumla kwenye maisha yetu,
whether spiritual life or physical life,
iwe ni maisha ya kiroho au ya kimwili,
we don't know who we are in Christ.
hatujijui sisi ni nani ndani ya Kristo.
A great mistakes we are doing
Makosa makubwa tunayoyafanya
in general
kwa ujumla kwenye maisha yetu,
in our life, spiritual or physical, is because we don't know who we are in Christ.
kiroho au kimwili, ni kwa sababu hatujui sisi ni nani ndani ya Kristo.
Praise the Lord. That's why most of the time
Ndio maana wakati mwingi
when God is delivering the message
au wakati Mungu anautoa ujumbe kwenye maisha yetu,
in our life, why is very hard
kwa nini ni ngumu sana
to walk according the way you want?
kutembea kama jinsi anavyotaka?
Why many times the message of God become difficult in our life
Kwa nini wakati mwingi ujumbe wa Mungu unakuwa mgumu katika maisha yetu?
is because of one thing.
Ni kwa sababu ya kitu kimoja,
We don't know who we are in Christ.
hatujijui sisi ni nani ndani ya Kristo.
Praise God, hallelujah. Because once you reach a level to know who you are in Christ,
Mungu asifiwe. Kwa sababu ukifikia hatua ya kujijua ni nani ndani ya Kristo,
your life, physical and spiritual,
maisha yako ya kimwili na ya kiroho
will be very joyful life.
yatakuwa ni maisha ya furaha sana.
Praise hallelujah.
Mungu asifiwe.
But if you don't know who you are in Christ,
Lakini kama ujijue ni nani ndani ya Kristo,
it's very hard to walk with God.
ni ngumu sana kutembea na Mungu.
Praise hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Even to live according the way God wants you to live.
Hata kuishi kama Mungu anavyotaka uishi.
Why?
Kwa nini?
It takes you to know who you are in Christ.
Inakugharimu wewe kujua ni nani ndani ya Kristo.
Praise hallelujah. And who is Christ to your life.
Mungu asifiwe. Na nani ni Kristo ndani ya maisha yako.
Most of us, we are reading the Bible,
Wengi wetu tunaisoma Biblia,
but we don't know who we are in Christ.
lakini hatujui sisi ni nani ndani ya Kristo.
That's why every time you are seeing fighting in the church,
Na ndio maana wakati wote tunaona upinzani ndani ya kanisa, tunaona machafuko ndani ya kanisa,
confusion in the church, and even in the children of God.
na hata miongoni mwa watoto wa Mungu
There's no settle and peace.
hakuna utulivu na amani.
Why?
Kwa nini?
Why there's no settle and peace?
Kwa nini hakuna utulivu na amani?
Because Jesus, when he died, he died for us.
Kwa sababu alipokufa, alikufa kwa ajili yetu, alitupa sisi ushindi, alitupa sisi amani, alitupa sisi utajiri.
He gave us victory. He gave us peace. He gave us the wealth. I mean, all the riches.
Namaanisha kila utajiri.
He gave us the knowledge.
Alitupa sisi maarifa.
Praise the Lord.
Mungu asifiwe, haleluya.
Meaning the knowledge of to manage the wealth.
Yaani maarifa ya namna ya kuyatunza ule utajiri.
Jesus, when he died, he gave us.
Yesu Kristo alipokufa ndicho alichotupa.
Before him to fly to go to heaven,
Hata kabla ya kupaa na kwenda mbinguni alitupa.
he gave us. He said,
Alisema,
the peace that I'm giving you,
amani ninayowapa
you know, the peace of this world, is internal peace.
sio amani ya dunia hii, ni amani ya milele.
Meaning, inside peace,
Maana yake ndani ya amani
there's the full package.
kuna kifurushi kilichojaa.
Praise the Lord.
Mungu asifiwe, haleluya.
Peace to live better more than the richest person.
Amani na kufanya uishi vizuri zaidi kuliko hata mtu tajiri.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Peace
Amani
is the greatest riches in the heart or the life of man,
ni utajiri ulio mkubwa kwenye moyo wa mwanadamu
or in the life of man.
au kwenye maisha ya mwanadamu,
Because everything you have,
kwa sababu kila ulicho nacho,
even to eat food, it will take you to have peace.
hata kula chakula, inakugharimu wewe kuwa na amani.
Do you know it, yeah?
Unajua hilo?
Even if you sleep well,
Hata wewe kulala vizuri
it takes you to have peace.
inakuhitaji wewe kuwa na amani.
Praise God, hallelujah. Even you to communicate,
Hata wewe kuwasiliana inakuhitaji wewe uwe na amani.
it takes you to have peace. Even you to sing, it takes you to have peace.
Hata wewe kuimba inakuhitaji kuwa na amani.
Even you to dance with your children,
Hata wewe kucheza na watoto wako inakuhitaji kuwa na amani.
it takes you to have peace. So, but why we don't see peace?
Lakini kwa nini hatuioni amani?
It's because we can't have peace
Kwa sababu hatuwezi kuwa na amani
even though Christ lives in us
hata kama Yesu Kristo aliachilia ndani yetu,
if we don't know who we are in Christ.
kama hatujui sisi ni nani ndani ya Kristo.
Because once we reach level to know who we are in Christ,
Kwa sababu tukifikia kiwango cha kujua sisi ni nani ndani ya Kristo,
everything that Christ he released in us
kila kitu ambacho Yesu Kristo alikiachilia ndani yetu
when he was going to heaven
alipokuwa akipaa kwenda mbinguni
was supposed to lead our life,
kilikuwa kinahitajika kuongoza maisha yetu, kuakisi kwenye maisha yetu, kuonekana kwenye maisha yetu.
to reflect in your life. What to reflect in our life
Kwa nini kinapaswa kuonekana kwenye maisha yetu?
is because we know who we are in Christ.
Ni kwa sababu tunajua sisi ni nani ndani ya Kristo.
Praise hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Sometimes it's very hard to understand even the message of God.
Wakati mwingine ni ngumu hata kuelewa ujumbe wa Mungu,
And what God said become difficult to our life.
na anachosema Mungu kinakuwa kigumu kwenye maisha yetu.
Why?
Kwa nini?
Because even to understand the message of God,
Kwa sababu hata kuelewa ujumbe wa Mungu
it takes you to have peace,
inakuhitaji kuwa na amani, kuwa na moyo uliotulia, moyo wenye furaha.
to have a cool heart, a joyful heart. Praise hallelujah. No message can settle in the heart of confusion.
Hakuna ujumbe utakaotulia kwenye moyo uliochafuka.
You know it. There is no way you can have a good communication
Hakuna namna unaweza kuwa na mawasiliano mazuri
if you have some misunderstanding with your wife.
kama umekwaruzana na mke wako.
If your wife is not happy
Kama mke wako hana furaha au ana hasira,
or he has anger, no beautiful word can come to him, can make him to understand you.
hakuna neno lililo zuri ambalo litatoka kwako litakalomfanya kuelewe.
Praise God, hallelujah. So meaning, every word, whether is from God, whether is from man, praise hallelujah, can take place in your heart
Kwa maana yake kila neno liwe limetoka kwa Mungu au kwa wanadamu, Mungu asifiwe, haleluya, linaweza kuchukua nafasi kwenye moyo wako kama moyo wako
if your heart is a peaceful heart.
ni moyo uliotulia.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Are we together? So meaning, that's why it's very difficult, even the message of God,
Kwa maana ndio maana ni ngumu sana hata ujumbe wa Mungu
to work in our hearts.
kukaa kwenye mioyo yetu au kufanya kazi kwenye mioyo yetu ni ngumu sana, kwa sababu mioyo yetu
Very hard. Because our heart has a lot of things.
una vitu vingi.
Praise hallelujah. And no peace in our heart.
Mungu asifiwe, haleluya. Na hakuna amani ndani ya mioyo yetu.
We are born again,
Tumezaliwa mara ya pili,
but every time we receive a message,
lakini kila wakati tunapopokea ujumbe
you find that message is not working in your heart.
tunakuta ule ujumbe haufanyi kazi ndani ya mioyo yetu,
Because there's no that inner peace.
kwa sababu hakuna ile amani.
Why no inner peace?
Kwa sababu gani hamna ile amani ya ndani?
Because meaning, most of the time we are out of Christ.
Maana yake ni kwamba kila wakati tuko nje ya kwani tupo nje ya Kristo?
Why we are out of Christ? Because we don't understand who we are in Christ.
Ni kwa sababu hatujui sisi ni nani ndani ya Kristo.
Because automatically, if you don't understand who you are in Christ,
Kwa sababu usipojua ni nani ndani ya Kristo,
you are out of Christ.
umetoka nje ya Kristo.
You can't be inside Christ if you don't understand who you are in Christ.
Hawezi kuwa ndani ya Kristo kama uelewe ndani ya Kristo.
So what makes you to be in Christ is to understand who you are in Christ.
Kwa nini kitakachokufanya uwe ndani ya Kristo ni wewe kuelewa nani ndani ya Kristo.
Because if you understand who you are in Christ, will make you to settle.
Kwa sababu ukijua wewe ni nani ndani ya Kristo, itakufanya utulie, na amani aliyokupa kuongoza moyo wako, na maisha aliyokupa
And the peace that he gives you to rule your heart. And the life that gives you to drive your life.
kuendesha maisha yako.
By the way, as I told you,
Kama nilivyowaambia,
the great life
maisha mazuri kwenye maisha ya mwanadamu au kwenye safari ya mwanadamu ni amani.
in the life of man or in the journey of man is peace. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
I've said the great life is what?
Nimesema maisha mazuri ni yapi?
Is peace.
Kuwa na amani.
Richest people
Nimeona watu matajiri wakifa
dying because if you don't have peace,
kwa sababu kama hauna amani hauwezi kulala.
you can't sleep.
You can't sleep.
Hauwezi kulala.
You can't sleep. How can you sleep without peace?
Unawezaje kulala kama huna amani?
Your heart will do like poof, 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 every time.
Mapigo ya moyo wako yatakuwa yanaenda kasi kila wakati, kila wakati.
I've seen a richest man
Nimeona watu matajiri
dying because of losing peace.
wakifa kwa sababu ya kukosa amani,
And they come with conclusion,
na wakaja kwa hitimisho, kwa nini naishi?
why I'm living? Why I'm living?
Kwa nini naishi?
If I don't have peace, what I'm living? Why I'm living?
Kama sina amani, kwa nini naishi? Kwa nini naishi?
They die.
Wakafa.
I've seen the beautiful women
Nimeona wanawake wazuri
running away from the richest men.
wakikimbia watu matajiri, na wanajiuliza, huyu mwanamke
And you're asking, this woman, why are you running away from that man?
kwa nini amemkimbia yule mwanaume?
He has money, car, big mansions.
Ana hela nyingi, gari, majumba makubwa ya kifahari.
He lacked one thing.
Amekosa kitu kimoja.
He was there, he has seen everything surrounding him,
Alikuwa yuko pale akiona kila kitu kimemzunguka,
but he lose peace.
lakini alikosa amani.
And you see the same woman
Na unamwona mwanamke huyo huyo akienda kuolewa
is going to be married with someone who's selling salaula.
na mtu anauza mitumba.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Are we together? This woman.
Sema humu wengine wanapenda
Others, they like to be in that man,
kupenda kwa yule mwanaume, kukaa kwa yule mwanaume, kuishi na yule mwanaume kwa sababu ya ule utajiri.
to live that man because of the wealth. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
But if you don't have peace in your heart,
Lakini kama huna amani ndani ya moyo wako, hauna maisha.
you don't have life. So meaning, among the greatest prayer,
Kwa maana yake, kati ya maombi mazuri
the peace of Christ to lead your heart.
ni amani ya Kristo kuongoza moyo wako.
Praise God, hallelujah. Because you know what?
Haleluya. Kwa sababu unajua kwa nini?
Peace makes you, even if you don't have food, you're okay.
Amani inakufanya wewe hata kama una chakula uko sawa tu.
Even if you don't have money,
Hata kama huna pesa uko sawa.
you're okay. I've seen some people, they are very fat.
Kuna watu nimeona ni wanene,
And you ask them, what are you eating?
na unakula nini?
He said, nothing.
Sema siri chochote.
So give me the secret of being fat.
Nipe siri ya kuwa mnene.
I have peace.
Nina amani.
I have what?
Nina amani.
He said, I have peace.
Nina amani.
But we can't have the genuine peace
Lakini hatuwezi kuwa na ile amani
if we don't know who we are in Christ.
kama hatujui sisi ni nani ndani ya Kristo.
That's why now, why is confusion?
Kwa hiyo kwa nini sasa hivi kuna matatizo?
Because most of people, they are going in the church for the things of the world.
Kwa sababu watu wengi wanakwenda makanisani kwa ajili ya vitu vya dunia hii.
Things of this world.
Kwa ajili ya vitu vya dunia hii.
Why?
Kwa nini?
Because they don't have knowledge
Kwa sababu hawana yale maarifa
to know what is the greatest
ya kujua ni kipi kilichokuwa kikubwa, zawadi kubwa ambayo itawafanya kuwa matajiri.
gift that can make them to be a rich. Peace
Amani
is the greatest,
ni zawadi.
a greatest
Zawadi
is the greatest richest.
Zawadi ni utajiri ulio mkubwa.
Praise hallelujah. Are we together?
Sasa
I mean, peace is above all the riches in this world.
namaanisha amani ni uko juu ya kila utajiri kwenye hii dunia.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Do you think if you have money, you don't have peace, you live?
Unafikiri ukiwa na pesa afu na amani utaishi?
You know why in those days, in our family, maybe our elder, our grandpa,
Unajua wakati hizo enzi hizo, wakati tunaishi kwa zetu, kwa bibi zetu,
you're asking why they are, what make them to live longer?
unaweza kujiuliza ni kitu gani kilichowafanya waishi muda mrefu?
They don't have money.
Hawana pesa.
What?
Nini?
He said they control the peace. They allowed peace to take place in their marriage.
Waliruhusu amani itawale katika ndoa yao.
Praise God.
Mungu asifiwe, haleluya.
I said this. I've seen the women
Nimeona wanawake
running away from the richest person,
wakiwatoroka watu matajiri,
leaving it.
wakiacha.
Why?
Kwa nini?
They lose peace.
Walikosa amani.
Just only peace.
Amani tu.
So now I'm talking about knowing who you are in Christ
Kwa hiyo sasa hivi naongelea kujua wewe ni nani ndani ya Kristo
can bring everything good you want.
Kunakuletea kila kilicho chema unachokihitaji,
If peace is more than richest, and that peace is in your heart, and you can't get peace if you don't know who you are in Christ,
ni zaidi ya utajiri, na hiyo amani iko ndani ya moyo wako, na huwezi kupata amani kama hujui wewe ni nani ndani ya Kristo,
and you can't be in Christ if you don't know who you are.
na huwezi kuwa ndani ya Kristo kama hujui wewe ni nani.
You must know who you are in Christ.
Kama hujui wewe ni nani ndani ya Kristo, kujua wewe ni nani ndani ya Kristo kutakufanya utulie ndani ya Kristo.
Knowing who you are in Christ can make you to settle in Christ. If you don't know who you are in Christ, cannot make you to settle in Christ.
Nani ndani ya Kristo hakuwezi kufanya wewe utulie.
So start having confusion,
Wewe utaanza kuwa na machafuko,
changing church up to church, church up to church, church up to church, man of God up to man of God, because you don't know who you are in Christ.
ukibadilisha kanisa hadi kanisa, kanisa hadi kanisa, kanisa hadi kanisa, watumishi wa Mungu hadi watumishi wa Mungu, kwa sababu wewe hujui wewe ni nani ndani ya Kristo.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Because if you know who you are in Christ,
Kwa sababu ukijua wewe ni nani ndani ya Kristo, utatulia ndani ya Kristo.
you will settle in Christ. If you settle in Christ, meaning peace will attract blessing.
Ukitulia ndani ya Kristo, amani itavutia baraka.
Because remember one thing, you can't get advice to someone who don't have peace.
Kwa sababu kumbuka jambo moja, hauwezi kupata ushauri kwa mtu ambaye hana amani.
People, they are running house.
Watu wanazikimbia nyumba,
They are running away from their loved one.
wanawakimbia wale waliokuwa wakiwapenda.
It's not because their loved one, they cheat them.
Sio kwamba kwa sababu wale ambao wanawapenda wametoka nje ya ndoa.
No, it's because peace is not there inside.
Hapana, ni kwa sababu amani haipo ndani ya nyumba.
We have seen our grandpa and our grandma.
Tumeona babu zetu na bibi zetu
They used to have a different women.
walikuwa wanawake na wanawake tofauti tofauti,
Praise hallelujah. But we are seeing our mothers or our grandmother staying there.
lakini tunaona bibi zetu bado walibakia pale.
Why?
Kwa nini?
What made them to stay there?
Nini kiliwafanya wabakie pale?
Peace.
Amani.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Peace.
Amani.
So meaning, if you understand who you are in Christ,
Kwa hiyo maana yake, ukielewa wewe ni nani ndani ya Kristo,
peace will dwell in your heart.
amani itakaa ndani ya moyo wako.
If peace will dwell in your heart, remember one thing.
Na amani ikikaa ndani ya moyo wako, kumbuka jambo moja, baraka
Blessing is following the good people.
inawafuata watu wema.
If you see bad people, they are blessed.
Ukiona watu wabaya wamebarikiwa, wauaji, jue jambo moja,
A killer, they are blessed. Just know one thing. They have friendship with the devil.
wana urafiki na shetani.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are you hearing me?
Unanisikia?
There are some people, because of what they are doing,
Kuna watu kwa sababu ya mambo wanayafanya,
makes that thing make them to drunk.
hivyo vitu vinawafanya wao kulewa.
So they have a short peace.
Kwa hiyo wana amani ya muda mfupi, wanalala, wakishalewa,
They sleep when they drunk. They wake up in the morning, their heart. Poof, poof.
wakiamka bado mapigo ya moyo yako juu.
Praise God. You just know one thing.
Hebu fikiri jambo moja,
You have killed your mother to get money.
umemuua mama yako ili upate fedha, na yuko ndani anaishi na wewe,
It is inside. It's living with you. You are seeing your mother inside every day.
unamwona mama yako ndani kila siku.
Outside,
Kwa nje
your mother, he died. But spiritually, your mother, you are living with your mother.
inaonekana mama yako alishafariki, lakini kiroho unaishi na mama yako.
Do you think it's easy?
Unafikiri ni kitu rahisi eh?
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together? You can't have peace. That's why always devil will make something that can make your peace to lose forever.
Hauwezi kuwa na amani. Kwa ndio maana shetani siku zote atafanya kitu ambacho kitaondoa amani yako milele.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
Always devil will make something. You do something that can make your peace to lose forever.
Siku zote shetani atafanya kitu fulani ili amani yako ipotee milele.
How can you have peace if you kill your mother?
Unawezaje kuwa na amani kama umemuua mama yako
And is living with you, Msukule.
na anaishi na wewe kama msukule?
Praise hallelujah. Suppose you kill your mother when he used to have 50 years.
Hebu fikiri kwamba umemuua mama yako na miaka 50,
And you have maybe 25 or 30 years.
labda wewe una miaka 25 au 30,
And God give you a grace, your mother,
na Mungu amempa neema mama yako, alihitaji aishi duniani
he wanted to live on earth 150 years.
miaka 100.
Praise God, hallelujah. So meaning, he can't die until that date of God come.
Maana yake hawezi kufa mpaka ile tarehe ya Mungu itakapofika.
Praise God, hallelujah. So he's there, your mother. He's there.
Anakuwepo tu pale siku zote.
How can you have peace?
Wewe unawezaje kuwa na amani?
So the confusion you're seeing is because church now,
Kwa hiyo machafuko unayoona ni kwa sababu kanisa sasa,
church, they are not teaching people specifically what is the great thing that they must have.
kanisa liwafundishi watu siku za leo kwa habari ya kitu kikuu ambacho wanapaswa kuwa nacho.
Peace attracts blessing.
Amani inavutia baraka.
But all the things cannot dwell in you.
Kwa hiyo vyote hivyo haviwezi kukaa ndani yako,
Praise God, hallelujah. Cannot dwell in you
haviwezi kukaa ndani yako
if you don't know who you are in Christ.
kama hujui wewe ni nani ndani ya Kristo.
You must reach a level to know who you are in Christ
Lazima ufikie kiwango cha kujua wewe ni nani ndani ya Kristo, ili kwamba uwe na amani ya milele.
so that you can have internal peace. The internal peace can make your life to become easy.
Na amani ya milele itayafanya maisha yako kuwa rahisi.
Why can make your life to become easy?
Kwa nini kuyafanya maisha yako kuwa rahisi?
It's because if you have, you're okay.
Ni kwa sababu kama unayo uko sawa, kama hauna uko sawa.
If you don't have, you're okay. No one can wait God's instruction
Hakuna anayeweza kuyasubiri maelekezo ya Mungu kama hana amani,
if you don't have peace. Because the one who don't have peace,
kwa sababu unapokuwa huna amani,
God is saying, stay here.
Mungu anasema kaa hapa,
I'm going to send someone to help you.
namtuma mtu aje akusaidie.
You are here.
Unakuja hapa,
You are here.
unaenda tena hapa.
Every place you are is bad.
Kila mahali unapokuwa ni pabaya.
Why?
Kwa nini?
Because unpeace is a great fire in the heart of man.
Kutokuwa na amani ni moto mkubwa sana ndani ya moyo.
Among the things that is burning inside
Kati ya vitu ambavyo huwa vinaunguza ndani
is unpeace.
ni kukosa amani.
Praise God, hallelujah. Even if you are eating,
Hata kama unakula
you will shrink.
utakuwa unakonda.
People are asking, why does he shrink?
Watu wanauliza, kwa nini unakonda?
Why? You don't have peace.
Huna amani.
So now I'm delivering you one thing
Kwa hiyo nawasilisha jambo moja ambacho ni muhimu sana,
very important that can make all the things that you need
ambapo kitafanya yale yote ambayo unayahitaji
to come to you.
yakujie.
Know who you are in Christ.
Jua wewe ni nani ndani ya Kristo.
The Bible is telling us, Jesse, the father of David, he used to have the lamb, goat, and a cow.
Biblia inatuambia
Praise God, hallelujah. That is Jesse.
huyo ni Yese.
I don't know why Jesse he was pointed to David.
Sijui kwa nini Yese alikuwa akimchagua Daudi.
Praise hallelujah. I don't know.
Sijui.
Because David, he was a youngest man more than others.
Kwa sababu Daudi alikuwa ni mdogo kabisa kuliko ndugu zake.
Praise God, hallelujah. But when David, he became a shepherd of the animal of his father,
Lakini pale ambapo Daudi alifanyika kuwa mchungaji wa kondoo za baba yake, Biblia inatuambia
the Bible is telling us the goat
kondoo, mbuzi hawakuwa wakilia.
was not crying. Why?
Kwa nini?
Because someone, very young man, he was available to take care.
Kwa sababu kuna mtu mmoja mdogo alikuwa yupo anapatikana ili kuwatunza,
To take care. To fight with all the tiger and the lion, those wanted to eat the lamb.
akipambana na simba na dubu waliokuwa wakitaka kuwadhuru kondoo.
Praise God. So meaning, the work of the lamb
Kwa hiyo maana yake kazi ya kondoo na mbuzi chini ya Daudi ilikuwa ni kula tu,
and the goat under David, it was to eat. Is what? To eat.
ilikuwa ni kula
Until time come, David said, hey, now we're going back home.
mpaka muda ulipofika Daudi anasema sasa tunarudi nyumbani.
So every time Jesse, when he saw David coming with a lamb and a goat,
Kwa hiyo wakati wote Yese akiona kwamba alipokuwa akimwona Daudi akirudi na kondoo na mbuzi,
the goat and the lamb was okay.
mbuzi na kondoo walikuwa salama kabisa.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
I don't know what I'm saying.
Sijui kama unaelewa anachokisema.
I don't know what I'm saying here. Praise God, hallelujah. Meaning, someone, he was ready even to die to make the Lamb of God to become safe.
Maana yake kuna mtu alikuwa tayari hata kufa ili kuhakikisha kwamba kondoo na mbuzi wanakuwa salama.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja.
The Bible is not telling you that the goat was when they heard the voice of lion,
Biblia ituambii Kwamba mbuzi na kondoo walipokuwa wakisikia sauti ya simba walikuwa wakikimbia.
they was running. No, they knew one thing.
Hapana, walijua jambo moja.
David is available.
Daudi yupo, tuna mchungaji, acha tuendelee kula.
We have the shepherd. Let us eat. Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
Let us eat.
Acha tuendelee kula, tuna mchungaji.
We have the shepherd. Praise hallelujah. So just know, the lamb knew
Kwa hiyo fahamu kwamba kondoo walijua tuna mchungaji,
we have the shepherd. So we eat no matter how lion is, no matter how the tiger, no, we just eating.
tunaendelea kula, haijalishi simba atanguruma kwa kiasi gani.
We have peace without problem.
Sisi tuna amani, hatuna tatizo, kwa sababu tuko chini ya mchungaji.
Because we are under shepherd. So shepherd, he knows his work.
Kwa hiyo mchungaji anaijua kazi yake.
Christian, when they hear the voice of the lion,
Wakristo wakisikia tu sauti ya simba
they are running even his shepherd. They are shepherd.
wanamkimbia hata mchungaji.
That's a Christian.
Hao ndio Wakristo.
Praise hallelujah. When they hear the voice of lion, they are running.
Wakisikia sauti ya simba wanakimbia
Another shepherd.
kwa mchungaji mwingine,
When they hear the voice of lion, they run again.
na wakisikia tena sauti ya simba wanakimbia tena.
Again. No settle in Christianity life.
Hakuna utulivu katika maisha ya Kikristo.
Why?
Kwa nini?
It's because we don't know who we are in Christ.
Kwa sababu hatujui sisi ni akina nani kwa Kristo.
That's why the voice of a problem
Ndio maana sauti ya tatizo
shaking us.
inatutikisa,
Praise hallelujah. The voice of challenge, the voice of our enemy, it is shaking us.
sauti ya changamoto, sauti ya adui zetu inatutikisa.
One voice, confusion inside.
Sauti moja, machafuko ndani.
Hey, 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 what is happening?
Nini kinatokea?
Hey, hey, hey. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Why?
Kwa nini?
It's because we don't know who we are in Christ.
Ni kwa sababu sisi ni akina nani ndani ya Kristo.
Remember, when you hear the voice of the lion
Kumbuka, unapoisikia sauti ya simba au ya chui,
or the tiger, praise God, hallelujah, know one thing.
jua kitu kimoja,
As long you are a believer,
kwa kuwa wewe ni Mkristo,
you are a Christian,
ni Mkristo,
Jesus, he has heard his first.
Yesu alishaisikia kwanza.
By the way, praise hallelujah, when he died for you,
Alipokufia
praise hallelujah, he promised you.
alikuahidi,
He said, I am a good shepherd, more than any shepherd on earth.
alisema mimi ni mchungaji mwema kuliko mchungaji mwingine yeyote ulimwenguni.
I am very good shepherd.
Mimi ni mchungaji mwema.
Praise hallelujah. No matter which way you are, no matter you are in which area,
Haijalishi njia gani utakuwepo, haijalishi kwenye sehemu gani,
I will fight back.
nitapambana, nitakupigania mpaka nimekukomboa.
I will fight back until I deliver you. What Bible said, mchungaji mwema anasema kama kaenda kwenye malisho alafu kondoo mmoja akachukuliwa, anasema kwamba anachukua wale 99 anawafungia kwanza, anasema naenda kufight back until I get another one.
Biblia inasema nini? Mpaka nimpate yule mmoja.
That is my joy.
Hiyo ndiyo furaha yangu.
Why you don't have settle?
Kwa nini hauna utulivu?
Why you don't have that peace?
Kwa nini huna hiyo amani?
Because you don't know you are under which shepherd.
Kwa sababu hujui uko chini ya mchungaji gani.
Yes.
You don't know you're under which shepherd.
Haujui uko chini ya mchungaji yupi.
That's why when you hear the voice, woo!
Ndio maana ukiisikia tu sauti,
Jamani hapa hamna, kila mmoja ajiokoe. That's what you are doing.
hicho ndicho ambacho unakifanya.
And the shepherd is wondering, why are you running?
Sasa mchungaji anashangaa, kwa nini unakimbia?
Why are you running?
Kwa nini unakimbia?
I'm here, why are you running?
Niko hapa, kwa nini unakimbia?
The Bible is telling us that the lamb of Jesse was running away from David.
Biblia haituambii kwamba kondoo wa Yese walikuwa wanamkimbia Daudi.
No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
No, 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 no.
Hapana.
They were there eating.
Walikuwa pale wakila,
Because if us we heard this voice,
kwa sababu kama sisi tumeisikia hii sauti
our shepherd who brought us here,
na mchungaji wetu aliyetuleta hapa anayajua haya mazingira,
he knew the environment. He knew the environment.
anayafahamu mazingira,
He knew the environment.
anayafahamu mazingira.
So we know we are under shepherd.
Kwa hiyo tunajua tuko chini ya mchungaji.
Let us eat.
Acha tule, iwe ni simba, iwe ni chui, iwe ni mbwa, aina yoyote ya mnyama,
Whether lion, whether tiger, whether dog, any kind of the animal, we cannot shake
hatuwezi kutikiswa kwa sababu tunajua tuko chini ya mchungaji.
because we know we are under shepherd.
President, the Bible is telling us in the book of Samuel there, what David is saying.
Biblia inatuambia katika kitabu cha Samueli pale, Daudi anasema nini?
The book of Samuel
Kitabu cha Samueli
17, verse 31.
sura ya 17 mstari wa 31, nitasoma kwa msaada wa Bwana Yesu.
Verse 31, yes.
Na maneno hayo aliyasema Daudi
Mm-hmm.
yaliposikiwa.
Who is David?
Daudi ni nani?
David, he was a son of Jesse.
Daudi alikuwa ni mtoto wa Yese na alikuwa ni mchungaji wa kondoo wa baba yake.
And David, he was a shepherd of the lamb of his father. So David, he's presenting like a Jesus to our life or our midst.
Kwa hiyo maana yake Daudi anamwakilisha Yesu kwenye maisha yetu sasa,
Because the position that David used to have
kwa sababu nafasi aliyokuwa nayo Yesu Daudi
in the time when he was leading,
katika wakati alipokuwa akiongoza
hallelujah, the lamb of his father
kondoo wa baba yake
or the animal of his father, praise God, hallelujah.
au wanyama wa baba yake,
He presents like a Jesus now.
alikuwa anawakilisha kama Yesu sasa.
Praise God, hallelujah. Okay, let us see what David did
Sasa hebu tuone nini ambacho Daudi alifanya alipokuwa akiongoza.
when he was leading. Okay, are we agree that we are a lamb of Jesus Christ?
Je, sisi tunakubaliana kwamba sisi ni kondoo wa Yesu Kristo?
Eh? Maybe you may be here, but you are a tiger
Lakini labda unaweza ukawa hapa lakini wewe ni chui au mbwa
or dog or lion.
au simba.
You may be here, but you're a lion.
Unaweza kuwa hapa lakini ni simba,
Because lion don't need a shepherd.
kwa sababu simba hahitaji mchungaji,
Praise God. Tiger don't need a shepherd.
chui hahitaji mchungaji,
Praise God. Hallelujah. He can fight himself.
anaweza akajipambania mwenyewe.
That's us, we are a lamb of God. Wana kondoo wa Mungu.
Kondoo wa Mungu.
Praise God. And Jesus is our good shepherd.
Na Yesu ni mchungaji mwema kwetu.
So if we don't know who we are in Christ, we start walking like a lion.
Kwa hiyo kama hatujui sisi ni nani ndani ya Kristo, tutaanza kutembea kama simba.
No one can lead you.
Hakuna anayeweza kukuongoza,
No one can lead you.
hakuna wa kukuongoza.
Praise God, hallelujah. Everyone running away from you.
Kila mtu atakukimbia,
Because the people, they are running away from lion.
kwa sababu watu wakimbia simba,
They are running away from lion.
watu humkimbia simba,
People, they are running away from tiger.
watu humkimbia chui
Praise God, hallelujah. And other animal.
na wanyama wengine wengine.
But I've never seen people running away from lamb.
Lakini sijawahi kusikia mtu anamkimbia kondoo.
I've never seen people running away from the goat.
Sijawahi kusikia mtu akimkimbia mbuzi.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
So meaning, David here presents Jesus.
Kwa hiyo maana yake Daudi hapa anamwakilisha Yesu,
And the lamb and the goat present us.
na kondoo na mbuzi wanatuwakilisha sisi.
If we don't know who we are in Christ, there is no way we can attract a blessing.
Kwa hiyo kama hatujui sisi ni akina nani ndani ya Kristo, hakuna namna tunaweza tukazivutia baraka.
Praise God. Hallelujah. Blessing cannot stay in the confusion heart.
Baraka haziwezi kukaa ndani ya moyo wenye machafuko.
A confusion heart cannot attract blessing.
Moyo wenye machafuko huwezi kuvutia baraka,
Praise God. Hallelujah. Until we reach level to know who we are in Christ.
mpaka tufikie kiwango cha kujua sisi ni akina nani ndani ya Kristo.
If we reach level to know who we are in Christ,
Tukifikia level, kiwango cha kujua sisi ni kina nani ndani ya Kristo,
my dear, our life cannot be a life of confusion.
mpendwa, maisha yetu hayawezi kuwa maisha ya machafuko.
Why?
Kwa nini?
Because we know
Kwa sababu tunajua
Jesus,
Yesu
he take care of us.
anatujali.
Jesus.
Yesu.
If we see us, we heard the voice of problem.
Na tukisikia kwamba tumeisikia sauti ya tatizo, Yesu ameisikia kwanza kabla yetu.
Jesus, he heard it first before us. If we heard the voice of confusion or problem, we must know one thing.
Tukiisikia sauti ya machafuko au tatizo, lazima tujue jambo moja: Yesu ameisikia kwanza kabla yetu.
Jesus Christ, he heard it first before us. But the problem, we run.
Lakini tatizo tunakimbia.
You may not run physical,
Unaweza usikimbie kimwili, lakini ndani ya moyo wako,
but in your heart, the situation of your heart will tell you, you are out of Christ.
hali ya moyo wako itakwambia uko nje ya Kristo,
You are out of Christ.
uko nje ya Kristo.
But if we know who we are in Christ,
Lakini tukijua sisi ni nani ndani ya Kristo,
my dear lovely sons and daughter in Christ,
wapendwa wanangu wa kiume na wa kike ndani ya Kristo, niko hapa kuwafundisha.
I'm here to teach you. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
If we reach enough to know we are in Christ,
Tukifikia kiwango cha kujua sisi ni akina nani ndani ya Kristo, haijalishi kwa kiwango gani tutasikia sauti ya simba au chui, kitu Kitu kimoja, tuna amani.
no matter how we hear the voice of the lion or the tiger, one thing, we have peace. We can't shake because we know someone is on our side.
Hatuwezi kutikisika kwa sababu tunajua kuna mtu mmoja yuko upande wetu,
He heard this voice of lion and a tiger.
ameisikia hii sauti ya simba na chui,
And he knows by the way where this voice is coming from.
na anajua kwa usahihi kabisa hii sauti inatokea wapi, na alituahidi
And he promised us to take care of us.
kutulinda, kutulinda.
To take care of us. Now, among the people that don't have peace,
Sasa kati ya watu ambao hawana amani ni Wakristo.
they are Christian. I'm telling you.
Nakwambia,
Among the people they have confusion in their heart,
kati ya watu ambao wana machafuko ndani ya mioyo yao ni wale waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi.
those who accept Jesus to be the Lord and Savior. But those are born today, they are praying about a husband
Hao ndio watu ambao leo wanaomba mume
and a wife.
na mke,
Because we are praying about there's something that we have.
kwa sababu tunaomba kitu ambacho tayari tunacho.
The right husband, the right woman is on your way.
Mume sahihi, mke sahihi yuko katika njia yako,
Is on your way.
yuko katika njia yako.
If God is said he will, God, when he allowed to be born,
Mungu alipokuruhusu uzaliwe, anamjua hata mke wako,
he knows even your wife. But non-believer, they don't pray about it.
lakini wasioamini hawaombi kuhusu hilo.
Ask yourself.
Hebu wewe jiulize mwenyewe,
Your father, he was a non-believer.
baba yako alikuwa ni mtu asiyeamini, lakini alimpata mama sahihi.
He get the right mother. Until now you've been born, you are here in Christ.
Mpaka sasa umezaliwa huko hapa kwa Kristo.
My father, he was not born again.
Baba yangu alikuwa hajaokoka, mama yangu alikuwa hajaokoka.
My mother was not born again. It is by divine God connection.
Ilikuwa ni kwa muunganiko wa kiungu walimzaa mtu wa Mungu.
They delivered the man of God now.
Sasa
If it was not the will of God, they could separate.
kama haikuwa mapenzi ya Mungu, wangekuwa wametengana.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
We don't know who we are in Christ.
Hatujui sisi ni nani ndani ya Kristo.
If we know who we are in Christ,
Kama hatujui sisi ni nani ndani ya Kristo,
a shepherd, he knows which location there's the best grasses.
Mchungaji atafahamu kwamba ni eneo gani lina majani mazuri,
He will lead us there.
atatupeleka pale,
Praise God, hallelujah. Because it is not the lamb and the goat was leading David.
kwa sababu sio mbuzi na kondoo walikuwa wakimuongoza Daudi,
Praise hallelujah. It was David leading what? The lamb of the goat.
ni Daudi ndio alikuwa anawaongoza kondoo na mbuzi.
Praise God, hallelujah. So he knew where the person was taking it. Them.
Kwa hiyo alikuwa anafahamu anawapeleka wapi.
So I mean, he was ready for everything.
Kwa hiyo alikuwa tayari kwa jambo lolote.
Allow Jesus to lead your life.
Mruhusu Yesu ayaongoze maisha yako.
Start knowing now who you are in Christ.
Anza kujua sasa wewe ni nani ndani ya Kristo,
And the peace will dwell in you.
na amani itakaa ndani yako
And then you will attract a blessing.
na itavutia baraka.
Blessing will follow you.
Baraka zitakufuata.
That's why in our life, we are basically more praying about other things, fighting with our family, fighting in this one to another, fighting.
Ndio maana kwenye maisha yetu tumeweka msingi zaidi kwenye maombi ya mapigano.
Among the people they don't have peace in the is the Christian.
Kati ya watu ambao hawana amani ni Wakristo.
Praise hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Christian.
Wakristo.
Most of Christians don't have peace.
Wakristo wengi hawana amani.
Few they have peace, those who understand who they are in Christ.
Wachache wana amani, wale ambao wanajua wao ni kina nani ndani ya Kristo.
They don't have a settled life.
Hawana moyo uliotulia.
So even devil himself,
Kwa hiyo hata shetani mwenyewe
he sent now his own servant to bring more confusion to them.
anatuma watumishi wake mwenyewe ili kuongeza machafuko zaidi kwao.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
He sent another, he sent his own prophet.
Anatuma manabii wake.
Today they are saying your life to become better, buy oil.
Leo anasema maisha yako yatakuwa mazuri, nunua mafuta.
They buy oil, nothing happened.
Umenunua mafuta, hamna kilichotokea.
Tomorrow you meet with another prophet.
Kesho anakutana na nabii mwingine,
Your life to become better, buy a salt.
anakuambia ili maisha yako ya mazuri, nunua chumvi.
You buy a salt, nothing happened.
Unanunua chumvi, hamna kinachotokea.
Tomorrow you meet with another prophet.
Kesho unakutana na nabii mwingine, anakuambia nunua stika, maisha yako yatakuwa mazuri.
Say, buy a sticker. Your life will become better. You buy a sticker, nothing happened.
Unanunua stika, hamna kinachotokea.
You find again another prophet.
Unakutana na nabii mwingine,
He said, drink the oil.
anasema kunywa mafuta.
You bring the oil, a fresh oil.
Unakunywa mafuta, mafuta mabichi,
The thing that even non-believers they cannot do.
kitu ambacho hata wasioamini hawawezi kufanya.
The things even a non-believer,
Kitu ambacho hata wasioamini,
even a crazy person, they can't drink the fresh oil.
hata vichaa hawawezi kunywa mafuta mabichi.
Listen to me.
Nisikilize.
A crazy, no matter how he's crazy, he can't drink the fresh oil.
Kichaa, haijalishi kwa kiasi gani kichaa, hawezi kunywa mafuta mabichi.
I've never seen it.
Mimi sijaona hilo, sijui, lakini kwenye safari yangu sijamuona kichaa
I don't know. But in my journey, I've never seen the crazy drinking the fresh oil
akinywa mafuta mabichi kama chakula.
as a food. I've never.
Hapana, sijawahi kuona.
I've seen the crazy eating things, dead things, but not drinking the oil.
Nimeona vichaa wa kila vitu, vitu vichafu vichafu, lakini sio kunywa mafuta.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
I don't know if you're getting something here.
Sijui kama unapata kitu fulani.
All the things because we don't understand who we are in Christ.
Ni vitu vyote hivyo ni kwa sababu hatuelewi sisi ni akina nani ndani ya Kristo.
So if we don't know who we are in Christ,
Kwa hiyo kama hatujui sisi ni kina nani ndani ya Kristo,
there is no way life can follow us.
hakuna namna maisha yanaweza kutufuata.
Life cannot follow us if we don't know who we are in Christ.
Maisha hayawezi kutufuata kama hatujui sisi ni nani ndani ya Kristo.
Because if we don't know who we are in Christ, we can't have settle.
Kwa sababu kama hatujui sisi ni nani kwa Kristo, hatuwezi kuwa na utulivu.
Because out of Christ is confusion.
Kwa sababu nje ya Kristo ni machafuko.
Out of Christ is confusion.
Nje ya Kristo ni machafuko.
The best confusion is out of Christ.
Machafuko yako nje ya Kristo.
So meaning you may be born again, but you are living out of Christ.
Kwa maana yake unaweza kuzaliwa mara ya pili, lakini unaishi nje ya Kristo.
That's why Jesus, he pointed me when I was praying there.
Ndio maana Yesu alinichagua nilipokuwa nikiomba pale.
I said, go feed my people.
Aliniambia nenda uwalishe watu wangu.
And this message is for the world.
Huu ujumbe ni kwa ajili ya ulimwengu mzima.
In those days, in the days of Peter, John, Jacob,
Katika siku za nyuma, siku za Petro, Yohana na Yakobo na watumishi wengine,
and the other servants, Praise God, John, Apostle Paul, there was no kind of this confusion in Christ.
Yohana, Mtume Paulo, kulikuwa kuna aina ya machafuko kama haya.
People, they knew
Watu walijua
who they are in Christ.
wao ni akina nani ndani ya Kristo.
Tomorrow, you are hearing,
Kesho unasikia,
buy the anointing honey.
nunua asali ya upako.
Praise God, hallelujah. Buy the anointing what?
Nunua asali ya upako.
The anointing honey.
Asali ya upako.
So they can be, look, sweet, sweet.
Ili uweze kuonekana.
So people, they are buying the anointing honey.
Kwa hiyo watu wananunua asali ya upako.
They're buying it.
Wananunua ili maisha yao yawe mazuri,
Their life to become better. Or to become beautiful to their husband.
ili wawe wazuri kwa waume zao,
Or to become tested to their husband.
ili wafanyike kuwa na ladha kwa waume zao.
Yes. Either they buy anointing honey
Wengine wananunua asali ya upako ili waonekane kwamba ni wanaume wazuri.
to look handsome. Listen to me. To be handsome is to have Jesus.
Nisikilize. Kuwa mwanaume mzuri ni kuwa na Yesu.
Praise God, hallelujah. Yaani wewe uwe handsome, una sura kama ngumi afu handsome. It take Jesus to take a place.
Inamgharimu Yesu kuchukua nafasi.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
I know you're getting one thing.
Sijui kama unapata kitu kimoja.
Praise God, hallelujah. And you buy hand to become handsome.
Na unanunua asali ili ufanyike kuwa mwanaume mzuri.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja.
It's not a confusion.
Je, hayo sio machafuko?
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Because the beautiest in our life
Kwa sababu uzuri katika maisha yetu
is only when Christ is inside of us.
ni pale tu ambapo Kristo anakuwa ndani yetu.
As long as we accept Jesus to be our Lord and Savior, we become completely beautiful.
Kwa kuwa tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu, tunafanyika wazuri moja kwa moja.
So we become more beautiful when we acknowledge our position in Christ and when we know who we are in Christ.
Kwa tunafanyika wazuri zaidi tunapotambua nafasi zetu ndani ya Kristo na tunapojua sisi ni akina nani ndani ya Kristo.
Because if we know who we are in Christ, we become beautiful.
Kwa sababu tukijua sisi ni nani ndani ya Kristo, tunafanyika kuwa wazuri, tunakuwa wenye ladha.
We become sweetest. Why?
Kwa nini?
Because peace will drive our hearts and our tongue.
Kwa sababu amani itayaongoza maisha yetu na vinywa vyetu.
You know, it take a It will take a peace you to have a test word.
Unajua inagharimu amani wewe kuwa na kinywa kizuri.
Hello, how are you, darling? How is everything? Okay, I just miss you. Because of the peace.
Kwa sababu ya amani.
Because of the peace.
Kwa sababu ya amani.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
Because you don't have peace.
Kwa sababu ukikosa amani,
Every time when you speak the word, even if you say hello, comes with fire.
wakati wote ukiongea neno, hata ukisema hello, inakuja na moto.
Comes with fire.
Inakuja na moto.
Praise hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
Even if you say, darling, I love you, that darling comes with fire.
Hata ukisema mpenzi nakupenda, inakuja na moto.
Praise God. Because the way you are, you are a spirit.
Kwa sababu jinsi ulivyo wewe ni roho.
The way you speak, if you don't have peace, the same thing that word is dwelling in that the one who is hearing
Unapozungumza kama una amani, kwa neno lile lile linapoenda kukaa kwa yule anayesikiliza, inaenda kumharibu.
is going to destroy him or her. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Know who you are in Christ.
Jua wewe ni nani ndani ya Kristo.
Don't be confusion. I've said among the people,
Nimesema kati ya watu ambao wana machafuko,
they have confusion in life. Even religious, they are laughing to Christian.
hata mataifa wanawacheka Wakristo.
I'm telling you, even a religious people, a non-believer, they are laughing.
Nakwambia hata watu wa mataifa wasioamini wanawacheka.
When they see the born again, they laugh at you.
Wanaposikia watu waliokoka wanawacheka.
At the same time, he buys salt.
Wakati huo huo ameshanunua chumvi, hajachukua bure.
Not he take free. At the same time, all these things are done
Wakati huo huo vitu vyote hivi ni bunduki
to shoot life to become easy.
ya kuweza kupiga maisha ili yawe marahisi.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
At the same time, he bought honey.
Wakati huo huo ananunua asali,
He bought a sticker.
amenunua stika.
At the same time, he bought handkerchief.
Wakati huo huo amenunua kitambaa.
I'm not against material.
Mimi sipo kinyume na vitu hivi.
I'm against the teaching that we invest to them.
Niko kinyume na mafundisho ambayo yamewekezwa kwao, kwamba ukiwa na vitu hivi vyote maisha yako yatakuwa mazuri.
That if you have this, your life will become better. Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
Praise God, hallelujah.
Tuko pamoja.
So very important to us as a Christian.
Kwa ni muhimu sana kwetu kama Wakristo.
Very important to us as a Christian.
Muhimu sana kwetu kama Wakristo.
Because if we know the importance of the grace that God gives us,
Kwa sababu tukijua umuhimu wa neema ambayo Mungu ametupatia,
how beauty is, tukiufahamu utamu wa hichi kipawa ambayo Mungu kaweka ndani yetu, the work of this gift that God gives us is to bring peace.
jinsi gani ilivyo nzuri, ni kuleta amani.
Among the greatest beggar
Kati ya ombaomba walio wakubwa zaidi ni Wakristo.
is a Christian. Is a Christian.
Ni Wakristo.
Do you know it?
Je, unalifahamu hilo?
Among the people who they are not satisfied
Kati ya watu ambao hawatosheki kwa kile walichonacho,
with what they have, they want to fly in the time of walking,
wanataka kupaa katika wakati wa kutembea, ni Wakristo.
is a Christian. So always they are out of shepherd.
Kwa hiyo siku zote wako mbali na mchungaji,
Because a shepherd is saying today you are eating grasses here.
kwa sababu mchungaji anasema leo mtakula majani hapa, wewe unahitaji kwenda mlimani mwenyewe bila mchungaji.
You want to go to the mountain. You are safe. You are the shepherd. So if you meet with a lion,
Sasa ukikutana na mchungaji na simba, nini kitatokea?
what is going to happen? He will swallow you.
Atakumeza.
He will swallow you.
Atakumeza.
Shepherd said, now we are here.
Mchungaji anasema sasa tuko hapa,
You will eat the grasses here.
mtakula majani hapa, wewe unahitaji kwenda mlimani.
You want to go to the mountain. I think that mountain, that grass is very good.
Nafikiri ule mlima, yale majani pale ni mazuri sana.
A shepherd is telling you,
Mchungaji anakwambia
don't go there, don't go there, don't go there.
usiende kule, usiende kule,
You are going there.
unaenda kule,
Lion will swallow you.
simba atakumeza.
Be available the place you are shepherded there.
Patikana mahali ambapo mchungaji yuko pale na utulie mahali ambapo mchungaji wako yuko pale na ujue wewe ni nani
And be settled in the place that you are shepherded there. And know who you are in Christ.
kwa Kristo.
If you know who you are in Christ,
Ukijua wewe ni nani kwa Kristo, maisha yako yatakuwa ni maisha ya furaha.
your life become joyful life. See me, your father.
Hebu nitazame mimi baba yako,
I'm in this mountain here. Praise hallelujah. I'm in this mountain.
niko katika mlima huu.
The shepherd is telling me, this side, we came here.
Mchungaji ananiambia upande huu, tumekuja hapa.
We lack anything.
Je, tumekosa chochote?
We have peace, yeah?
Tuna amani eh?
Eh? We sleep well.
Tunalala vizuri.
Praise God, hallelujah. Why?
Kwa nini?
It's because we are under a good shepherd.
Ni kwa sababu tuko chini ya mchungaji mwema.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Okay, read the Bible.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 kuanzia mstari wa 31. Na maneno hayo aliyasema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
You know what the meaning of this conversation?
Unajua nini maana ya majadiliano hayo?
There are some problems you think Jesus, he cannot solve.
Kuna matatizo nafikiri kwamba Yesu hawezi kuyatatua,
But no problem Christ cannot solve.
lakini hakuna tatizo ambalo Kristo hawezi kulitatua.
Continue.
Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake. Na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua.
That is Jesus.
Huyo ndio Yesu.
That is Jesus.
Huyo ndio Yesu.
No matter how problem can hold you,
Haijalishi tatizo gani litakushikilia,
he said he will cast out your problem.
alisema atalitosha tatizo lako.
Praise hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Is it a lamb overcome to come from the mouth of lion?
Je, ni kondoo alikuwa anajipigania kutoka kwenye kinywa cha simba?
Eh? Know who you are in Christ.
Jua wewe ni nani kwa Kristo.
If you know who you are, no matter what will happen in your life,
Ukijua wewe ni nani, haijalishi nini kitatokea kwenye maisha yako, Yesu atakutunza.
Jesus, he will take care of you. No matter how enemy can come in like a lion, like a tiger, like a snake, like a python, like a dragon.
Haijalishi adui atakuja kama simba, kama chui, kama nyoka, kama chatu, kama joka.
Praise hallelujah. Remember, Jesus, he will take care of you.
Tambua Yesu atakujali, atakutunza.
But until you know who you are in Christ.
Lakini mpaka umejua wewe ni nani ndani ya Kristo.
Who you are in Christ.
Wewe ni nani ndani ya Kristo.
That's why Jesus, he said, I am a son of David.
Ndio maana Yesu anasema mimi ni mwana wa Daudi.
The way David was operating when he was leading the lamb, this is the way I'm operating now.
Kama Daudi alivyokuwa akitenda, alipokuwa akiongoza kondoo, hivi ndivyo ninavyotenda kazi sasa, kwa sababu mimi ni mwana wa Daudi.
Praise God. Because I am a son of David. Praise God. He said what, Jesus?
Anasema nini Yesu?
Eh? I'm what? Son of David.
Mwana wa Daudi.
The same spirit that David used to have to help the lamb from the mouths of lion, to help the goat from the mouths of tiger.
Ile roho ambayo alikuwa nayo Daudi kusaidia kondoo kutoka katika kinywa cha simba, kumsaidia mbuzi katika kinywa cha chui, mimi
I am the one now. I am the shepherd now.
ndiye mchungaji sasa.
Praise God. But know who you are.
Lakini jua wewe ni nani.
Know who you are.
Jua wewe ni nani.
Continue.
36. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Praise God. Hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
So meaning, no enemy can rise
Kwa hiyo maana yake hakuna adui anayeweza kuinuka
against you and they win you.
kinyume chako na akakushinda.
No.
Hapana.
And he can't win you until you know who you are in Christ.
Na hawezi kukushinda mpaka umejua wewe ni nani ndani ya Kristo.
And in Christ who he is to you.
Na Kristo ni nani kwako.
Because what will make you to settle in your Christian life is knowing who you are in Christ and who is Christ in your life.
Kwa sababu nini kitakufanya uwe na utulivu katika maisha yako ya Ukristo ni kujua wewe ni nani ndani ya Kristo na Kristo ni nani maishani mwako.
What makes the lamb of Jesse to become safe?
Nini kilichofanya kondoo wa Yese kuwa salama
When the lion and the tiger raise
pale ambapo simba na chui walipoinuka
against the lion, against the lamb and God, Jesus, he raised against.
kinyume cha kondoo na mbuzi, Yesu aliinuka kinyume
Praise hallelujah. The lion and what? Tiger.
cha simba na chui.
Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together?
Tuko pamoja?
So very much as a Christian, no matter how enemy raise against us,
Kwa ni muhimu sana kwetu kama Wakristo. Haijalishi adui watainuka kinyume chetu,
no matter how we raise, if we know who we are in Christ, and if we know who he is in our life,
tukijua sisi ni nani ndani ya Kristo, na ukijua kwamba yeye ni nani kwenye maisha yako, amani itatuongoza.
peace will drive us. Because if you don't know who you are in Christ, you cannot have a settled heart.
Kwa sababu kama hujui wewe ni nani ndani ya Kristo, hauwezi kuwa na moyo wenye utulivu.
If you can't have a settled heart,
Na kama huwezi kuwa na moyo wenye utulivu,
there's no way you can have a settled life.
na hakuna namna utakuwa na maisha yenye utulivu.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Amen. Today, your pastor is telling you,
Leo mchungaji wako anakwambia
the problem of your challenge is your grandmother.
tatizo la changamoto yako ni bibi yako.
Tomorrow, the one who is fighting for your life
Kesho yule anayepigana na maisha yako
is your friend.
ni rafiki yako.
Another day, the one who is fighting your life
Siku nyingine anayepigana na maisha yako
is that your ex-boyfriend.
ni yule rafiki yako wa kiume ulioachana naye.
See your confusion.
Sasa ni machafuko hayo, ni machafuko.
Your confusion. You are against your grandmother.
Uko kinyume sasa na bibi yako, uko kinyume na babu yako,
You are against your grandfather. Tomorrow you are against your auntie.
kesho uko kinyume na shangazi yako,
Another day you are against your uncle.
kesho uko kinyume na mjomba wako, siku nyingine uko kinyume na rafiki yako,
Another day you are against your friend. Another day you are against your ex-boyfriend.
siku nyingine uko kinyume na rafiki yako wa kiume ulioachana naye.
So you don't know which is which.
Wewe hujui kipi ni kipi sasa.
Is that a confusion?
Je, hayo sio machafuko?
Sasa mbona niambiwa huyu? Tumshughulikie kwanza huyu auntie. Tumshughulikie. Mambo hayaendi. Wewe ulishaenda kwa bibi yako? Bibi, bibi, bibi. Eh? Bibi, bibi. Yes, that bibi.
Huyo bibi sasa.
That bibi.
Huyo bibi.
Namshughulikia bibi. Anaisha bibi. Tomorrow, life the same thing. I saw something.
Nimeona kitu fulani.
Where is your friend?
Rafiki yako yuko wapi?
The past one. The past one.
Wa zamani.
Yes. That one.
Yule.
Something was wrong.
Kuna kitu hakikuwa sawa.
Now is another person.
Sasa ni mtu mwingine.
You are fighting.
Unapigana.
And another day.
Siku nyingine.
Where's your, you? Are you married? No. Where's your ex-boyfriend?
Umeolewa? Rafiki yako wa kiume aliye wa zamani.
Yes. How many years? Oh, 3 years. 3 years ago.
Miaka 3 iliyopita.
He took your pants
Alichukua chupi yako
with your blood.
ikiwa na damu.
Do you know it? You were sometimes you are going there, staying there.
Unajua kuna kipindi ulikuwa unaenda unakaa kwake.
True, true, true God, the man of God. You forget, you already you say the auntie, uncle, grandmother, grandwhat.
Umesahau ulishaambiwa kwamba ni shangazi, mjomba na nani.
Praise the Lord. True, true.
Kweli.
That one.
Nasema huyo sasa.
Yule, that man. It is true.
Yule mwanaume ni kweli kabisa.
He used to like witch doctor. It is true.
Ni kweli anaendaga kwa waganga.
You forget all the people that you killed.
Umesahau wale wote uliowaua.
Now it's another person now.
Sasa ni mtu mwingine sasa.
Confusion.
Ni machafuko.
There are many people, they give up.
Kuna watu wengi wamekata tamaa.
They are no longer Christian.
Sio Wakristo tena.
They don't understand
Kwa sababu hawaelewi
the Christian life.
maisha ya Kikristo.
Praise the Lord. They don't what? Understand the Christian what?
Hawayaelewi
Life.
maisha ya Kikristo.
Another day, now you finish now your ex-boyfriend.
Siku nyingine, sasa umemmaliza yule rafiki yako wa kiume uliachana naye.
You are happy now.
Una furaha sasa.
No life. No life.
Hakuna maisha.
No life.
Hamna maisha.
My dear, about where's it come about life?
Mpendwa, Inapokuja swala la maisha, ni wakati wa Mungu.
it is God timing. It is God timing.
Ni swala la wakati wa Mungu.
Once it come about life,
Inapokuja swala la maisha, ni wakati wa Mungu.
it is God timing. God, he knows the age and the time you to have life.
Mungu anajua umri na wakati wa wewe kuwa na maisha.
When it come about life,
Inapokuja swala la maisha,
it's about God timing.
ni swala la wakati wa Mungu.
Praise God. Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Everything happened on earth for a reason.
Kila kitu kinachotokea duniani kinatokea kwa sababu.
That's why if you know who you are in Christ and who is in your life, will give you a settled heart of waiting upon the Lord.
Ndio maana kama unajua wewe ni nani ndani ya Kristo na yeye ni nani kwenye maisha yako, atakupa moyo wa utulivu wa kumsubiri
Or waiting God timing.
au wa kusubiri wakati wa Mungu.
You can't wait upon the Lord if you don't have a settled heart.
Hauwezi kumsubiri Bwana kama una moyo wenye utulivu.
So now Jesus, he leads us from the camp to come in this side.
Kwa hiyo sasa Yesu ametuongoza sisi kutoka kambini mpaka eneo hili,
Praise hallelujah. In this top of the mountain.
katika kilele hichi cha mlima.
Praise hallelujah. Now,
Sasa
you want to go in there, down kabisa there.
wewe unahitaji kwenda kule bondeni kabisa, kwamba kule ndio eneo zuri.
That is a good place. What will happen there?
Nini kitatokea huko?
You know yourself.
Wewe utajua mwenyewe.
Even you say, help me, help me, no one can go there.
Hata kusema nisaidieni, nisaidieni,
Because you are out of the location of the shepherd that he put.
kwa sababu umetoka katika eneo ambalo mchungaji amekuweka.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
Very important.
Ni muhimu sana.
Very important.
Ni muhimu sana.
If we need internal peace,
Kama tunahitaji amani ya umilele,
peaceful heart,
moyo wenye amani,
joyful heart, settled heart, we must know who we are
moyo wenye furaha, moyo wenye utulivu, lazima tujue sisi ni nani kwa Kristo na Kristo ni nani kwenye maisha yetu.
in Christ and in Christ who he is in our life. The level to know Christ who he is in your life
Kiwango cha kujua Yesu ni nani kwenye maisha yetu
will bring peace, settled heart, relaxing, and enjoying our Christianity life.
italeta amani, utulivu na kufurahia maisha yetu ya Kikristo,
Because it's so joyful to be a Christ in Christ.
kwa sababu ni furaha sana kuwa ndani ya Kristo.
Very joyful.
Ni furaha sana.
You can't have a struggling.
Hauwezi kuwa na kuteseka, kupata shida.
Struggling for what?
Unapata shida kwa sababu ya nini?
My dear, change your mind now.
Mpendwa wangu, badilisha ufahamu sasa.
Start knowing
Anza kujua
Jesus, who he is in your life.
Yesu yeye ni nani kwenye maisha yako.
Think about his ability.
Fikiri kwa habari ya uweza wake.
Think about his promise.
Fikiri kwa habari ya ahadi zake.
Think about his faithfulness.
Fikiri kwa habari ya uaminifu wake.
Think about his victory.
Fikiria uaminifu, ushindi wake.
And know
Na ujue
who he is in your life.
yeye ni nani kwenye maisha yako.
Think about his kingdom.
Fikiria ufalme wake.
Think about his power.
Fikiria nguvu zake.
And you know yourself you are under who.
Na ujue mwenyewe kwamba uko chini ya nani.
If you think about his power, his kingdom, his victory, his ability.
Ukifikiria kwa habari ya nguvu zake, ufalme wake, ushindi wake, uweza wake.
Praise God, hallelujah.
Amen.
If you think about it and you know it,
Na ukifikiri hivyo na kujua hivyo,
you will know yourself you are under who.
utajua mwenyewe uko chini ya nani.
You will know how much you are safe.
Utajua ni kwa kiasi gani uko salama.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
You will know how much you are safe.
Utajua ni kwa kiwango gani uko salama,
Because you to know even yourself,
kwa sababu wewe kujua kama uko salama inakugharimu uyajue mazingira.
it will take you to understand the environment. Praise God, hallelujah.
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja?
Is it true? Yes.
Je, ni kweli?
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
And you know, look at yourself.
Na utajua, jiangalie mwenyewe.
Look yourself. Think about
Hebu fikiri kwamba
the way you are.
jinsi ulivyo,
You can't make without him.
hauwezi kufanikisha chochote bila yeye.
You can't succeed without him.
Huwezi kufanikiwa bila yeye.
By the way, you are useless.
Hata hivyo haufai kwa chochote.
By the way, you are weak.
Hata hivyo ni mdhaifu, hauna nguvu, uko kipofu, huwezi kwenda popote, haujui chochote,
You don't have power. By the way, you are blind. You can't go anywhere. By the way, you know nothing. Praise God. By the way, you don't have any knowledge.
hauna maarifa yoyote,
Because the true knowledge is the word of God.
kwa sababu maarifa ya kweli ni neno la Mungu.
And the word of God is Christ himself. By the way, you don't have ability to do anything.
Hata hivyo huna uwezo wa kufanya chochote,
By the way, you cannot make anything to succeed.
hauwezi kufanya chochote kikafanikiwa.
Praise God. Hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
By the way, you cannot have peace without Jesus Christ.
Hata hivyo huwezi kuwa na amani bila Yesu Kristo.
So put yourself
Kwa hiyo jiweke mwenyewe
under him
chini yake
and acknowledge
na utambue
his authority and acknowledge his leadership.
mamlaka yake, na tambua uongozi wake.
If you acknowledge it, your life is beautiful.
Ukitambua hivyo, maisha yako ni mazuri.
Your life is beautiful.
Maisha yako ni mazuri.
I'm delivering this message to you, my son.
Nawasilisha huu ujumbe kwenu ninyi wanangu, na ninapokutazama
When I'm looking at you, I'm seeing a million people behind you.
ninaona mamilioni ya watu nyuma yenu wanasikiliza.
They are listening me. We are here few,
Tuko hapa ni wachache,
but behind you, I'm talking to a lot of men of God.
lakini nyuma yenu ninaongea na watumishi wa Mungu wengi,
I'm talking to the many people
ninaongea na watu wengi
and the Christian, those who give up,
na Wakristo waliokata tamaa
they are watching me.
wananiangalia, na mimi nawatazama, nawatazama.
And I'm watching them. President, I'm watching them. They are saying, thank you, Jesus.
Wanasema asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Jesus. This is our message.
Huu ni ujumbe wetu.
I'm seeing others, they are crying
Ninaona wengine wanalia baada ya kupokea ujumbe huu, lakini wananitazama alafu wanalia
after receiving this message. But they are watching me and they are crying because it's a message from God
kwa sababu ni ujumbe kutoka kwa Mungu
for us a believer.
kwetu sisi waamini.
Now, what I'm seeing, I'm seeing other Christian, they are going back to Jesus Christ.
Sasa nachokiona, ninaona Wakristo wengine wanamrudia Kristo Yesu.
I'm seeing other Christian and a man of God left what they are doing,
Naona Wakristo wengine na watumishi wa Mungu wanaacha waliokuwa wakiyafanya
following this message.
wakiufuata ujumbe huu.
I'm seeing a man of God.
Ninawaona watumishi wa Mungu, huu ujumbe unawaunguza ndani yao, kiunguza mioyo yao,
This message, they are burning them, burning their hearts. And it may take it, we lead the people of God in the wrong way.
na wanatafakari kwamba tumewaongoza watu wa Mungu katika njia mbaya.
Praise hallelujah. So very important as Christians.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwetu sisi kama Wakristo, kwa sababu huu ujumbe
Because this message is coming us to put us back
unakuja kwa ajili ya kuturejesha
in the heart of Christ and knowing how mighty he is.
katika moyo wa Kristo na kujua jinsi alivyo mwenye uweza.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Because if you're a Christian and you don't have peace, you don't have joy, you're not a Christian.
Kwa sababu kama huu Mkristo na huna amani, hauna furaha, wewe sio Mkristo.
There's no difference between you and the people, those who they don't know Christ.
Hauna tofauti kati yako wewe na wale ambao hawamjui Kristo.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
It's my prayer for you, my son,
Ni maombi yangu kwenu nyinyi wanangu
to know who you are in Christ.
kujua ninyi ni akina nani kwa Kristo.
It's my prayer for those who they are watching me
Ni maombi yangu kwa wale wanaonitazama kujua tangu leo wao ni akina nani ndani ya Kristo.
to know from today who they are in Christ. Who they are in Christ.
Wao ni akina nani ndani ya Kristo.
It's my prayer for them
Ni maombi yangu kwao
today to wake up again, to raise their faith again to Christ, and to know they are not alone.
leo waamke tena, kuinua imani zao tena kwa Kristo na kujua kwamba hawapo peke yao,
They are with the Lion of Judah.
wako na simba wa kabila la Yuda,
They are with the Son of David.
wapo na mwana wa Daudi.
If David, he take care the sheep,
Kama Daudi aliwalinda kondoo,
how about Jesus?
vipi kwa habari ya Yesu?
Is a greater.
Yeye ni mkuu zaidi,
Because Jesus is a greater more than David.
kwa sababu Yesu ni mkuu kuliko Daudi.
Praise God, hallelujah. Are we together? This is our message
Huu ni ujumbe wetu
for me and you and the people of the world.
kwangu mimi pamoja nawe na watu wa ulimwengu mzima.
God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
I delivered what God told me to deliver
Nimeshawasilisha kile ambacho Mungu alinituma nikiwasilishe katika mlima huu mtakatifu,
from this holy mountain. Because if we get what God says,
kwa sababu kama tumepata ambacho Mungu amesema, ni furaha, ni furaha.
it is joyful. It is joyful. So I thank you, Jesus, for Putting in us another courageous word.
Kwa hiyo nakushukuru Yesu Kwa kuweka ndani yetu neno lingine la kututia moyo.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
That will make us to relax in Christ, not to fight.
ambalo litatufanya sisi kupata utulivu ndani ya Kristo, Na sio kupigana.
Once you fight, you are out of Christ.
Unapopigana, Uko nje ya Kristo.
Because the Bible is telling us the lamb was not fighting to the lion.
Kwa sababu Biblia inatuambia kondoo Hawakuwa wakipigana na simba.
Is it true?
Je, ni kweli?
And the goat of Jesse was not fighting with a tiger.
Na mbuzi wa Yese Hawakuwa wakipigana na chui.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together? But who?
Lakini nani?
Who?
Nani?
The shepherd.
Mchungaji.
Who is shepherd? King David.
Mfalme Daudi.
He made sure the lamb, they're okay.
alihakikisha kwamba kondoo Wako sawa, salama.
Goat okay.
Mbuzi wako salama.
And himself he was okay.
Na yeye peke yake pia alikuwa salama.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
The same thing to our life.
Kitu hicho hicho kwenye maisha yetu.
If we know who we are in Christ,
tukijua sisi ni akina nani ndani ya Kristo, Tutakuwa salama.
we be safe. So the level has to be safe is to know who we are in Christ and Christ who he is in our life.
Kwa hiyo kiwango cha sisi kuwa salama Ni sisi kujua ni nani ndani ya Kristo na Kristo ni nani ndani ya maisha yetu.
God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
And I love you so much.
Nami nakupenda.
Amen.
Amen.
Praise God. Hallelujah.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.